Kama wewe ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga hivi, na leo umetoka kwenda kwenye mihangaiko yako ya kila siku ya kutafuta riziki ama kwenye shughuli za kawaida tofauti na majumbani, basi pasi na shaka utakuwa umekutana na ulinzi mzito wa jeshi la polisi ulilozunguka jiji hili la Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Jiji hili la Dar es Salaam leo Juni 30, 2026, sehemu mbalimbali kumekuwa na ulinzi wa kimkakati, ambapo tunaona jeshi la polisi lenye silaha nzito za moto, huku wengine wakiwa wamevalia vitu vya kuficha sura zao wakiwa wamesimama maeneo mbalimbali ya jiji hili. Askari hawa wa jeshi la polisi wenye silaha, magari ya kutuliza ghasia, elementi na vitu vingine kama hivyo, wakiwa pia wameficha nyuso zao, wamesimama na kuimarisha ulinzi maeneo mbalimbali, ikiwemo stendi za mwendo kasi, pembezoni mwa viplefti, pembezoni mwa taa na maeneo mengine mbalimbali, huku wakiwa wameshika silaha zao za moto kwa tashtiti kabisa, kitu ambacho kimewafungua wengi. Huenda ulinzi huu umeanza kusambazwa ndani ya jiji la Dar es Salaam kufuatia vuguvugu kubwa la maandamano yanayohamasishwa huko mtandaoni kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7 2026, yaani siku ya 7/7. Na kutokana na kile kilichotokea kule Oktoba 29, maandamano ambayo yalisababisha ghasia na vifo, huenda ndio maana jeshi la polisi limeamua kujitokeza mapema na kuweka doria na ulinzi kila kona. Hii ndo hali ambayo inaonekana ndani ya jiji la Dar es Salaam kuanzia Juni 29, na leo tunaongea ni Juni 30, lakini askari hawa wengine wakiwa na silaha za moto, wengine wakiwa na mabomu ya machozi, gari za maji ya kuwasha, gari na aina nyingine ya gari zinazofanana na vifaru zikiwa zimesambaa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tumempigia kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Jumanne Muliro kuweza kujua nini kimetokea mpaka maafisa wa polisi wenye silaha kuzingira maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na hapa anatujibu. Tumsikilize. Hii ni Mseto Media, kikubwa kisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Huu ulinzi ni wa watu wa Kibamba, huu ulinzi ni wa watu wa Tegeta, Kunduchi, Bunju A, Bunju B kule, Kitunda kule, Mwanagati, Msongola, Kivule, Kigamboni. Kwa hiyo maeneo yote hayo sisi tuna jukumu la kuhakikisha wanakuwa salama na sio kwa ajili ya Sabasaba. Ndio maana nimekuambia ungekuwa umezunguka sio jana, ungezunguka wiki iliyopita au mwezi uliopita usingeiona tofauti.
Okay.
Unaiona tofauti kwa sababu umezunguka jana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.